Niwaamkie kwa maamkizi ya watu wa peponi, maamkizi ya Kiislamu. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi, ama kwa Kiarabu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niweze kufundisha leo namna gani nzuri kwa wale ambao wana mambo yao yanawasibu. Namna gani wataweza kuswali tahajjud watakapoamka usiku. Swala ya usiku ni namna gani waswali, wasome nini, waseme nini ili wapate kujibiwa kwa haraka, lakini pia wao wameswali kwa uhakika haswa. Ndugu zangu, unapokuwa una mambo yako yamekusibu katika mambo ya kidunia, madeni, maradhi, matatizo, upungufu wa fedha, afya, sote tunaamini kimbilio letu ni Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja. Na hakuna mtu mwenye shaka na hilo, dini yoyote. Sasa wakati mzuri wa kumuomba Mungu ni wakati wa usiku jamani, wakati ambao watu wamelala. Wewe unaweza ukatumia wakati huo kusema na Mola wako. Wakati watu wanakoroma, wewe unaweza ukatumia muda huo kulia na Mungu wako, na unakuwa una access kubwa ya kukubaliwa. Mchana makelele mengi, mchana taabu nyingi, kazi nyingi, usiku unakuwa umeonesha nia. Hata kama ni wewe boss umefukuza wafanyakazi 10 ofisini, mfanyakazi mmoja akaja mpaka nyumbani usiku, kaacha usingizi, katoka mbali, anakuja kukuomba msamaha, unaweza kumfikiria namna ya kumrejesha kazini. Kuliko ambao atasema papetu mchana, bwana boss tusamee. Unaweza ukaona kwamba ni nomo kawaida, simple. Sasa kuna watu huwa tunachanganya. Kuna kitu kinaitwa qiyamul laili, qiyamu, kisimamo cha usiku. Qiyamul laili, kisimamo cha usiku. Alafu kuna kitu kinaitwa tahajjud. Tahajjud. Sasa lazima tujue qiyamu laili ni nini na tahajjud ni kitu gani, ili unaposwali ujue unaswali nini na ipi ina nguvu. Tunaposema qiyamu laili ni zile swala zinazoanza, swala za sunna zinazoanza baada ya kuwa imekwisha kumalizika au imekwisha kuswaliwa swalatul isha, yani ile baada ya swalati ya isha, ile baada ya isha, kuanzia pale ukiswali sunna yako kinaitwa kisimamo cha usiku. Tayari usiku umeingia, qiyam kile ni kisimamo. Na Mtume kupitia hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha, Mtume anasema as-salatu laila mathna mathna, swala za usiku ni rakaa mbili mbili. Kwa hiyo zile ni swala za usiku, kisimamo cha usiku. Swala za usiku zinaanza kuswaliwa muda wote baada ya isha. Waweza ukaanza saa 3 usiku, waweza ukaanza saa 4, pale pale saa 2, saa 7, saa ngapi, kinaitwa qiyamu laili. Lakini tunaposema tahajjud ni ile hali ya mtu kuwa umelala alafu ukaamka kwa ajili ya swala. Ulishalala ukapanda kitandani ukasinzia kabisa, alafu ukaamka kwa ajili ya swala, hiyo tunaita tahajjud. Kwa hiyo kila tahajjud ni qiyamu laili, yani kila tahajjud ni kisimamo cha usiku kwa sababu ni usiku. Lakini si kila salatu laili, qiyamu laili ni tahajjud. Kwa hiyo hata tarawehe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni qiyamu laili, ni swala za usiku, lakini sio tahajjud. Lakini lao wewe utalala alafu ukaamka ukaata usingizi ukasema ninaamka kwa ajili ya swala, inaitwa tahajjud. Na tahajjud ina nguvu sana kupita qiyamu laili. Muda mwingine unaweza ukaswali qiyamu laili hauna nia, kama ukaswali ngoja tu ni swali, lakini hakuna jambo gumu kama mtu kulala ukaacha usingizi ukaamka kwa nia ya swala, linakuwa lina malipo jambo hilo. Na hasa wakati sahihi wa kuswali tahajjud ni wakati wa theluthi ya mwisho ya usiku, kuanzia mida ya saa 9 kwenda saa 10. Huu ni muda mzuri wa kuswali qiyamul layl.
Na waweza ukaswali raka mbili, au ukaswali witr, au raka nyingine, wewe vile unavyoweza kuswali. Lakini hapa nazungumzia kwa yule ambaye ana jambo lake haswa linamuumiza, na usiku ukiomba dua lako, umeamka tahajjud ukaomba dua, asilimia za kujibiwa ni asilimia 95 ama 99, kwa sababu Allah mwenyewe anasema, Mtume anatuambia katika hadithi sahihi, Allah yuwashuka katika theluthi ya mwisho ya usiku, na anasema nani ambaye mwenye matatizo nimuondoshee, nani ambaye anataka nimpe, muhitaji niweze kumpa, nani mwenye malazi. Yani Mungu anataka. Kwa hiyo wakati huo Mungu yuwashuka, yuwazungumza, anakutana na sauti yako wewe, wamuomba afya, wamuomba kipato, wamuomba saada, wamuomba na mengine katika mambo ya kuomba, katika mambo ya kuondoshewa taabu na matatizo. Basi Mwenyezi Mungu anakuwa anakuhitika. Kwa hiyo utaamka siku yoyote, usiku wa kuamkia siku yoyote, hiyo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, siku yoyote utaamka, utakwenda kuchuma udhu wako. Utachukua udhu, hakikisha unachukua udhu vizuri kabisa. Zingatia vizuri kwenye miguu, maji yakaenea kwenye mikono, usiwe na pupa, usiwe na haraka. Lakini pia epuka kukera wenzako wakati unaamka. Hili pia linaweza likakupatia uzito wa wewe kujibiwa lile jambo lako unalokwenda kumuelekea Mungu wakati huo. Kwa hiyo wewe unaamka, si wewe unaamka unaanza mara sijui unaanza kugonga gonga milango, wapigiza pigiza mageti, waweza kuwakera watu. Na katika madhambi ambayo ni madhambi mabaya zaidi ni mtu kuwa anakera watu. Ndio maana katika hadithi ya Mtume inasema Allah anamlaani yule mtu, hata shehe ambaye watu hawamtaki yeye awaswalishe, lakini yeye anang'ang'ania kuongozi, anataka asalishe. Mtume asema yule mtu analaanika. Kwa hiyo sisi tunaambiwa kila siku kwamba mbora wa watu, yani bora ya amali, matendo mazuri ni kuingiza furaha katika kifua cha mwenzako. Sifikirii kama kuna watu wengine, mfano mimi natoa mfano, nikilala nikisikia hata sauti ya message imeingia kwenye simu, sauti ya message tu SMS, basi sitolala tena. Hata niwe nimechoka vipi, siwezi kulala tena. Napenda kwa sababu yani huwa nahisi kama au mtu ana shida, hii message lazima nisome, na nikishaisoma ndo basi silali. Kwa hiyo epuka kukera watu. Inawezekana kwa wewe unamlilia Mungu, kumbe kuna mtu umemuondosha kwenye njozi yake, umemuondolea starehe yake, akawa anakulaani kindani ndani. Kwa hiyo tuepuke kuwauzi watu. Unajua wewe utaamka kuswali, waweza kuegesha milango tu, usiifunge, lakini waweza kuandaa kama ni maji yako, kama ni nini, mapema kabisa, mswala na kadhalika. Kwa hiyo utaamka, utakwenda kuchuma udhu kama kawaida, tia udhu vizuri, zingatia. Lakini kama una jambo lako na kushauri uswali rakaa mbili, maana yake ukishakuwa uko na sehemu nzuri zaidi ya kuswalia ni chumbani kwako. Kama uwezekano huo upo. Kama uwezekano huo upo, waweza kuswalia ukumbini, sebleni, chumba cha watoto, chumba cha kuswali na sehemu nyingine kama hizo. Lakini sehemu nzuri zaidi uswalie chumbani kwako. Utaelekea kibla na mswala wako. Baada ya hapo utaswali rakaa ya kwanza. Baada ya kusoma Suratul Fatiha utasoma Suratul Ikhlas. Nadhani hii ni maarufu sana kwa Waislamu. Suratul Ikhlas nayo ni kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hii ni maarufu sana. Baada ya hapo utarukuu kama kawaida, utanyanyuka, utaenda, utarudi kwenye rakaa ya pili, utasoma Suratul Fatiha. Baada ya Suratul Fatiha kisha utasoma Suratul Kafirun. Suratul Kafirun ni maarufu sana. Qul ya ayuhal kafirun. Hii ni maarufu sana, hii ni maarufu sana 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 kwa Waislamu. Baada ya kumaliza hiyo Suratul Kafirun utasujudu kama kawaida, na ile sijida ya mwisho, nadhani tunaelewana vizuri kwa wale wanaoswali. Sijida ya mwisho utasoma dua hii pale kwenye sijida pale, utasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Mara tatu. Rabbana atina fid dunya hasana, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Utaisoma hii dua mara tatu pale kwenye sijida. Baada utanyanyuka, takaa atahiyatu yako, atahiyatu lillahi, hivyo mpaka mwisho na kumswalia Mtume kwenye hiyo atahiyatu yako. Baada ya hapo utatoa salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, mkono wako wa kulia kama kawaida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mkono wako wa kushoto kama kawaida, upande wako utageuka. Baada ya hapo utasujudu tena. Baada ya salamu utasujudu tena, na hapo utaomba dua yako kwa lugha yako. Sasa lile ambalo limekufanya uamke utaomba. Baada ya kutoa salamu unasujudu tena, alafu utasoma dua. Kwa hiyo unakuwa unaomba dua ile ya kuwa uko katika sijda. Kwa hiyo pale utaomba kwa lugha yako, kiwe Kihehe, kiwe Kimasai, kiwe Kisukuma, kiwe Kigiriama, kiwe Kirabai, kiwe Kitaita, wallahi wewe, kiwe kinini sijui kinini sijui Kigunya, utasoma hapo kwa lugha unayotaka wewe. Ya Rabbi, mimi nataka sijapata mtoto, nataka nishike mimba. Ya Rabbi nisaidie nipate kazi, niwe tajiri, niwe mganga, niwe rais. Hapo wewe utasoma dua zako. Na baada ya hapo pana sunna ambayo watu wengi tumeiacha, hasa katika watu ambao katika kipengele cha kuswali tahajjud, wale ambao wanaamka. Sunna yenyewe ni kutoka nje. Utatoka nje baada ya kuwa ushanyanyuka pale kwenye sijida, baada ya kuwa umesoma dua zako, utatoka nje, utaangalia mbingu juu. Yani utaangalia lile mbingu lile lilivyo, kama ni nyota, mwezi, alafu utashusha macho yako, alafu utaomba dua tena. Kwa dhati kupita, yani kwa msisitizo na kwa unyenyekevu kupita pale kwenye sijida. Utaomba dua tena, aidha umetoka kwenye kibaraza chako au uwanjani kwako, utasoma dua. Kwa hiyo na wallahi inshallah dua yako itapata kuthibitishwa biiznillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ndio njia nzuri ya watu kuswali tahajjud, watu ambao wana mambo yao inshallah wana. Okay, asante, shukrani.